Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekata rufaa, yaani ile kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile aliyoongea kwamba nimemsikia mkuu wa usalama wa taifa amesema kwamba yeye ndiye aliyesuka mpango wa kuua mwanangu ili wanitulize. Kwa hiyo Mbarikiwa Mwakipesile aliposhtaki akageuziwa kesi kwamba anasambaza taarifa za uongo. Kesi ikaendaenda, Mbarikiwa Mwakipesile akashinda kwa sababu yule aliyemtuhumu kwamba ndiye aliyefanya hakuweza kufika kwenye hiyo kesi namna ilivyoenda, lakini pia namna ambavyo kesi ilivyo ilionekana kwamba Mbarikiwa ameonewa tu. Kwa hiyo baada ya Mbarikiwa Mwakipesile kushinda, jamhuri imekata rufaa. Kwa hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kesi inaendelea, tukiwa tunajiuliza kwamba jamhuri inataka nini sasa? Mbona ilishashinda jamhuri? Jamhuri inataka nini? Mbona nchi ngumu sana.